Power.
Bunge power.
Power.
Kikao 045 power.
Power.
Mimi sasa leo hata mnaona niko ndani ya gwanda ya tutamjazia, eh? Yaani tu tamu mbili apige zake mbili, eh? Na unajua mimi reason niko kwa tutamjazia ama two term ya President William Ruto, na nikisema two term simaanishi ati niko two term kwa hao wanasiasa wengine. Mimi niko two term kwa president peke yake, na reason ni hii, eh? Huyu tu si unaona huyu president alipromise bottom up, yaani kupandisha wamama kutoka chini kwenda wapi? Kwenda juu.
Wewe mama umepandishwa.
Watu wa bodaboda wapande kutoka chini kwenda juu, si ndio?
Nipe pesa bado, bado.
Sasa ni sawa.
Nani alikuambia amenipandisha?
Haya, nataka kusema vile amepandisha, alafu ndio useme vile hajakupandisha.
Sawa.
Sasa mimi nataka kusema hivi, huyu jamaa anajenga masoko Kenya mzima, ultra modern markets.
Amepandisha nini? Sema, iko juu.
Tukianza na ile ya Gikomba. Gikomba market imepatiwa 2 billion Kenyan shillings. Gikomba imekuwa ikichomeka, Gikomba imekuwa ikichomeka,
Mimi nasikia nataka kuongea maneno mingi.
inachomeka, watu wanakuja wanatake advantage, wanacheza siasa nayo, lakini president ameamua kuijenga upya Gikomba market.
Mimi nataka kuongea maneno mingi. Sasa niongee hivyo
Sasa ukienda Gikomba ni soko imejengwa, iko na coolers mahali wamama wanaweza weka mboga zao, iko na inataka kuwa na ICT hubs na maji ndani na stima.
bado.
Hiyo ni ya kwanza. Haya, tukuje saa hii president, ukienda huko Bungoma kuna Naitiri Market anajenga.
Jeshi
President anajenga Naitiri Market kidogo tu.
leo wawili.
Ukienda pale nini inaitwaje? Kuna Vihiga County kuna Luanda Market president anajenga huko. Hapa Kisii kwetu kuna Nyakoe Market inaendelea and 22 other markets president anajenga. Nikiongea hivyo na hizo soko zinajengwa across the country. Murang'a County kuna Shumbu Market inaendelea kujengwa, eh? Na sasa hiyo ndio bottom up.
Itaisha.
Ukiweka soko wamama wanakuja wauze bidhaa zao pale, eh? Ndio walipe ushuru kwa serikali, na hiyo ndio president alikuwa anamaanisha bottom up, bottom up. So sasa mimi ndio maana niko two term ama tutamjazia, eh?
Uongo hiyo. Hakuna kitu, hakuna kitu kama tutam.
Hiyo hakuna kujazia brand.
Haya ni sawa.
Sasa okay, ndio tumesikia kuna maneno ya kujaza.
No, mi namjazia,
Hiyo ni yako.
Sawa, kuna maneno ya kujaza na hiyo
sisi tutamjazia, eh?
Bado
tutaandika.
Na si ati kujaza ati
Already wameshasema ni kama wamesha lose.
Ajui hii time
ajui.
na
si ya Raila.
Ni kama mmesha lose Hii time si ya
kujaza, unajua nini?
Si ya Raila.
Lakini kama mmesha lose.
Na kujaza ni sawa. Na kujaza haimaanishi ati tunaenda kuiba kura. Tunapiga zijae kwa kikapu pomoni.
Huwezi ibia mwizi,
Ah, ah.
Eh?
Wacha kudanganya,
huwezi ibia mwizi,
Kumbe mnajua mwezi iba.
wacha kudanganya bunge la wananchi.
huwezi ibia mwizi,
Atatoa wapi?
Hawezi kudanganya bunge
Haya.
mwizi na mwizi hawezi ibia.
la wananchi.
Sawa.
Atatoa wapi?
Another thing, eh? President William Ruto anajenga stadiums across the country.
Gani?
Tuliona haya
Nani?
Hiyo ni
Gusii Stadium inabomolewa, inajengwa.
Hapa
Imeshabomolewa na hakuna budget ya hii kiwanja. Hiyo ni kitu iko. Hakuna budget pale.
Utaongea time yako utaongea.
Hapa hapana, acha kudanganya bunge la wananchi.
Si sawa, you will wait your time.
Order.
Your time will come.
Sasa hii pesa umetoa wapi?
Order.
Umetoa pesa?
No, saa zenu zitafika.
Order.
Saa zenu zitafika.
Tuambie ukweli.
Ande, wewe wacha ambia bunge la wananchi ukweli.
Ni sawa. Sijapewa pesa. Na wageni mkinipea pesa
Hii uwanja iwezi
Wewe
sitakataa. Hiyo pesa ndio
tengenezwa.
umesema ni two term.
kila mtu anataka.
Wewe ndio umesema
So nikipewa,
Wewe umesema ni two term. Tuambie zile vitu zenye two term
Basi
kiwanja iko.
imefanya.
kama umepewa
si ndio hizo nasema?
Eh.
Si ndio hizo nasema?
Zile za uongo uongo, endelea kuongea.
mpaka kama mimi mama
Wacha uongo.
Kwani soko wewe unatoka constituency gani?
Mimi natoka Nyaribari Chache hapa.
Oh, wewe ni Albert Church.
Yes.
Wewe ni constituency yako ni gani?
Hii yangu ni hapa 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 hapa.
Na hii kiwanja hii mnaona hapa.
Wewe ni Kitutu North. Ngoja.
Kiwanja yenye imebomolewa aliharibu kabisa na hii kiwanja
Mtu wa Kitutu Chache South ni nani hapa?
Ah, hii sauti hapa.
mimi ni
haitatengenezwa.
Ni sauti.
Nyaribari Bonchari,
Wewe constituency yako? Bonchari. Nyinyi hata
Na mimi nawaambia ukweli.
na wewe
huyu ni Nyaribari na mimi.
Msidanganye, kiwanja yetu
na wewe
Bonchari constituency.
itatengenezwa saa hizi na tunaelekea kura 2027.
Nyaribari. Kidogo bro. Sasa nawaambia hivi. Kitutu Chache South kuna soko inajengwa pale Nyakoe.
Yeah.
Nyakoe Market. And hiyo ni ya Kisii.
Ongea haraka,
Ijaisha.
Enda Road Kopany. Kuna soko inajengwa pale Opa hapo kuna soko inajengwa mami.
wacha tuone hii
Hiyo kuna
Across the country.
mwaka mnataka
Bunge power.
Power.
Bunge power.
Power.
Bunge power.
Power.
So nawaambia hivi, nyinyi watu wa one term, nyinyi pia mtapata hii microphone.
Sisi ni watu one term.
mafuta, mafuta mmepandisha
Mutatupea agenda yenu. So
Ajenda yetu.
tenda yetu, mmepandisha mafuta.
mimi nasema hivi mami, eh?
Mafuta kwanza inaenda chini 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 chini,
Mimi nasema 10 bila break. Yaani
Ah ah.
ndio tuseme
mbwekze, ngumi ni
kuna
Hapana.
mbili.
breki,
Hapana.
Huyu Ruto hakuna mwenye atampea break.
kuna breki ya
Huyu ni mbaya.
Pea line up imetoka, line up inatoa.
Na sasa haya niwaulize,
Sisi ni wabaya.
tulize.
tuko na Matiang'i Kisii.
Kumbe
Yes.
Sisi hapa kwetu
Tuko na
umepewa ofa
Kisii kidogo tu
Matiang'i.
leo,
Wacha kuongea Matiang'i.
tuko na Matiang'i.
umepewa ama umegeuka?
Tuko na President Honorable.
Mimi nakwanga tuta hata 2022 nilichagua Ruto.
Sema Honorable Matiang'i.
Sasa Tuko na Fred Okengo Matiang'i kwetu Kisii.
Eh, eh,
God the president.
Si ndio?
eh.
Lakini huyu Matiang'i amechukua chama ya wenyewe kwa nini?
Hakuna wenyewe. Nani alikwambia ni wenyewe?
Ugani kama gani?
Wewe.
Nani alikwambia?
Jubilee ni chama ya Uhuru Kenyatta, ni ya Wakikuyu.
Uhuru Kenyatta ni nani?
Yeye ameomba.
Bwana wewe,
Eh?
Nani?
Bunge power.
fanya
Power, yeye
Mtu wa one time, shika microphone uongee.
ng'ang'ana ng'ang'ana.
Order, order, order,
Oda, oda, oda.
Haya.
order.
Eh,
Kidogo order.
eh.
Huyu ako kazi, wacha aende, akienda.
Kwani mimi si kazi niko
Wacha kwanza order.
Wacha dakika mbili mbili.
naenda kazi, hata mimi naenda kazi. Hey, hey.
Mwekea hapa.
Wewe mshikie, shika.
Sawa sawa.
Sikilia mimi wewe, weka hiyo
Weka hii kitu.
Kuwekea madhe.
kitu tu. Aya, sorry, pole. Weka vizuri.
Sawa.
Watu watoto wanaleta mchanganyiko.
Watu wa tutam lakini sawa.
Mimi ni one time.
Sawa.
Sisi hatuna vita,
Bunge power.
Mimi ni
mwende pole pole.
Sawa.
one time.
Bunge power.
Bunge power.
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 Weka.
Bunge power.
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 Mimi nilikuwa naongelea Naomi. Naomi huyu anaitwa Rachel Otundo. Tunataka kumpea Nyaribari Chache kura. Sote sote wamama tuko wengi. Ona huyu mama muone kama Naomi. Umpee kura juu tunataka wamama hata hao waingie bunge. Ndio pale Gekomu hata nitengenezee sewage inaua watoto wenye wako kwa shule.
Ndio hiyo. Ndio hiyo.
Saa hii ukienda huko SDA sewage ni kama maji ina flow huko SDA drainage
Hapo Gekomu SDA.
Yeah.
inaenda inakaa kama maji ikienda hivyo mtoni tunakunywa sisi. Sasa tunataka ati seme tu term na watu wanakufa. Mimi naenda one term, Matiang'i ni wangu, Matiang'i ndio president.
Yes. One, yes, yes. One. Yes.
Mambo ya Ruto, mbunge ni Rachel Otundo.
Yes.
Rachel Otundo Nyaribari Chache, wewe ndio Naomi, umegombania kiti kiti kila mahali mahali.
Ni Nyaribari Chache.
Sasa tunakuona sisi tukuchague wewe Rachel Otundo. Rachel Otundo ndiye atakuja kuwa mbunge wa Kisii hapa, si mtu anatuletea mchele, anatuletea ngano, anatupea Wanyaribari Chache,
Ni mbunge wa wapi? Nyaribari Chache.
Nyaribari Chache.
Oh.
alafu watu wakikuja matanga
Atatoa chanda.
Atatoa chanda.
Ndio hiyo.
matanga anawasera pesa.
Ule wa mchere.
Sisi hatutaki pesa yako, tunataka Rachel Otundo hata asipotupea pesa leo.
Wewe ukipewa 5,000 utachukua hivyo leo. Na zaidi
Hapana, sitaki, sitaki.
Atachukua uwekwa mfuko.
Hiyo ni ya miaka 5, nitakula kwanza, kwa vile amekaa miaka 5 bunge.
Ni pesa zako utakula.
Pesa zangu zenye naliusia mama mboga ndio tutoke tukienda hivyo.
Utakula mama. Kupigia tu Rachel Otundo.
Rachel Otundo ni Naomi juu amegombania kiti kila wakati. Hata nyinyi si mnaonanga amegombania kila wakati.
Yeah, Rachel Otundo ni mama mchapakazi.
Yeye ni one term. Yeye ni one term.
Ni one time.
One term.
Utamuonyesha wanda.
Huyu ni Saidi Chanda.
Tutampea,
Ni one time.
Sali Chanda aende kabisa kwa vile hajafanya vitu chochote.
One time. Hakuna Kenya amefanya.
Sasa ile kitu ameenda ameleta tractors ati anaanza kulima, alafu anapasua nini hiyo mtaro.
Ndio hiyo.
Sasa nini sewage iko kama ina flow kwenda mtoni, tunakufa hapo Gekomu, kuna mahali tena wanakufa,
Aya, ya, makosa.
Yeah, makosa.
si sisi peke yetu.
Makosa.
Makosa, makosa.
Hivyo kipindupindu itaua watoto yetu shule,
Hiyo ndio nafaa uangalie.
Yeah.
shule ya Gekomu wanakufa wote. Ukienda pale sewage inapita hivi, hapa ndio hapana, iko kitchen, kitchen ya watoto.
Ndio hiyo.
Sewage ndio hii inanuka kunuka kwenda kwa kitchen. Sasa hapo unafanya nini?
Ndio hiyo.
Hujatufurahisha, lakini bunge power, bunge power.
Hii hapana. Power. Power.
Mwingine aendelee hapa.
Asante sana.
Wacha madamu.
Madam ongea.
Ladies first.
Ladies first.
Aya, bunge power.
Power.
Bunge power.
Power.
Okay, mimi hapa nawakilisha jeshi la Simba. Jeshi la Simba.
Simba.
So Simba ni two term.
Huyu ni Simba, Simba, Simba,
So Simba Arati. Hey, our current governor.
Simba Netaya.
Simba, Simba, Simba Nekebea.
Yes. Nimekuja kuwakilisha Simba governor wetu kwa sababu yeye ni two term governor.
Yes.
Mimi tangu devolution ikuje Kenya, this is the first time nimefeel ya kwamba devolution inafanya kazi.
Yeah.
Gavana wetu amefanya mambo mazuri, amefanya mambo mengi, ameleta mambo ambayo yanafaidi watu wengi, ameguza mpaka mtu wa chini, mengine ambayo hatukuwa tunayajua.
Yenye tu kujua haki
Lakini
haki
Gavana wetu amekanyaga pipe, ametuletea maziwa
tumejua ya saa hii.
Simba Arati ni tuta.
kwa watoto wa ECD, amekanyaga pipe, ametuletea masoko. Mimi mwenyewe natoka pale Bonchari constituency. Pale Bonchari constituency tulikuwa na soko ambayo ilikuwa imeleta shida sana, soko la Suneka ambayo imekuwa ikikuliwa pesa kwa muda mrefu for the last 10 years, lakini Simba alipochukua ushukani, nimeona hiyo soko ikijengwa sasa hivi iko karibu kuisha, na watu wetu wataingia pale, wamama wetu waache kunyeshewa. So hiyo ndio maana nasema Amekumbuka mama mboga, ndio maana nasema Simba two term.
Mama mboga.
Lakini hatunanyeshewa. Ai, Power.
Bunge power. Bunge power.
Power.
Bunge power.
Power.
Tukienda pale Tongaren kuna industrial park ambayo amejenga pale. Tukirudi hapa ATC amejenga.